TV leo imekutembelea hapa, lakini nilitaka kufahamu Mwinyi Zahera hasa ni nani, maisha yake, historia yake ya soka, ameanzia wapi, hususan katika wakati wa kucheza.
Bon, mie nani nalitoka Congo, nalikuwa mchezaji wa Congo. Nikafanya masomo yangu yote Congo pale university, na wakati niko university nalikuwa nacheza mpira ku ligi ya kwanza ya Congo, kwa ile timu Sozacom, ile timu ya yenye kampuni yenye inauzisha madhahabu yote ya Congo, unasikia? Diamond, cuivre, gold, ile kampuni kubwa ya Congo yenye inauzisha dhahabu, ile kampuni ndio nalicheza mpira League One. Nalikuwa striker bora miaka 2. Nalingiza magoli kushindia wa striker wote wa ligi miaka 2, na wakati ule kukakuya nani possibility ya mimi kwenda Ulaya, nende kuongeza masomo yangu Ulaya. Familia yangu ikasema nende Ulaya kwenda kuongeza masomo shule.
Mwaka gani?
Ishakuwa mwaka 1978, 978 hivi, yeah. 978. Ndio nikaondoka nikaenda Congo, nikaenda Ulaya, nikaenda Belgium. Na kwanza ilikuwa tu saa vile ni Mungu aliandika. Na wakati ule kulikuwa nani mtu mmoja wa nani wa mwaka mmoja mbele ya mimi kuondoka, kulikuwa wale wa agents wa Ulaya wale. Ile kipindi ya huyu nani, kipindi ya president alikuwa pale Joseph Mobutu. President Mobutu, kipindi hayo kulikuwa wa agents moya wazungu wenyewe wanakia kutoa wachezaji Afrika kupeleka nani Belgium. Na wale wazungu walikuwa kunitafuta. Sema huyu striker inafaa tumubebe Ulaya. Na kipindi nikakataa. Nikakataa, familia yangu ikakataa. Sema hawezi enda cheza mpira Ulaya wakati masomo shule yake hapa yamaliza. Familia yangu ikakataa. Kisha wakati familia yangu inaamua kwamba sasa niende, wananituma kule kwa masomo, na wale wazungu wakapata ile bahati, wakati wanajua naondoka, wakakuya kuniona pale Ulaya na wakanipeleka kwa ile timu ya nani ya kwanza nalifikia Belgium League One. Ile ya nani Beerschot. Nikafikia Beerschot, Antwerp. Beerschot ilikuwa nani kumalizia Antwerpen. Nikakaa pale Antwerpen nikacheza miaka 2, nikatoka Antwerpen nikaenda Beerschot, transfer ya Beerschot nikaenda Ufaransa, wakanifanya transfer ya Ufaransa sasa. Nikaenda Ufaransa,
Mwaka gani?
Mwaka 1900, 1982, 1982.
Nimaliza 82.
Yeah. 82 wakafanya transfer ya kwenda sasa Ufaransa. Na nikafika Ufaransa pale nikacheza, wakanipeleka kwa timu ya Division 2 professionnel, Wakanipeleka pale Abbeville. Abbeville nikacheza karibu miaka 3, wakanifanya transfer Amiens. Amiens wakanifanya transfer Valenciennes. Donc ndio nikacheza tu kule mampia mpaka wakati namaliza kuacha mpia Ufaransa kufatana na magumu ilifikia magonjwa ya hii wanaita pubalgie. Pubalgie ikanifikia ikanitoea. Pubalgie ni hii nani natoka hapa ku kiuno, ku kiuno ile ikaanza kunisumbua sana. Wakati inaanza kunisumbua nikaanza kufanya shule. Nikaanza vile vile kwenda kupitisha ile madiploma ya kufundisha mpira. Nikaanza diploma ya kwanza. Juu Ulaya hawezi fanya diploma ya kufundisha wachezaji wakubwa kama hauna ile diploma ya watoto wa miaka 7, miaka 9, miaka 13, miaka 15, 17, 19. Kama hauna ile madiploma ya kufundisha wale watoto, hauwezi fanya diploma ya kufundisha Vijana wakubwa, haiwezekani. Inafaa uanzie chini upate ile madiploma yote, watoto wa 7, 9, 11, 13, 15, 17, 18. Ukishapata ile madiploma yote, njoo sasa wanakuruhusu ufanye. Ufaransa ni vile ufanye diploma ya kufundisha matimu ya ligi. Unasikia? Na nikafanya nje masomo yote, nikaanza nikamaliza ile, nikapata ile madiploma yote, na wakati napata diploma kubwa EFA. EFA A, EFA A, yeah. Nikapata EFA A pale sasa njo nikasema hapa niko tayari. Nikasema tena inafaa niongeze kitu ingine, nikafanya diploma ya hii wanaita preparation mentale. Ha? Preparation mentale, na nikafanya diploma nyingine ya kuweza ya psikolojia. Wakati namaliza ile nikasema niko tayari sasa kuweza kufundisha. Njoo nikaanza sasa kufundisha matimu ya Ulaya, Ufaransa pale, kenda Belgium, nikafundisha matimu ya Belgium professional na mpaka mwaka 2014 wakati serikali yetu ya Kongo inaamua kusema kama inafaa sasa tupatie timu Wakongomani wenyewe walifanya ile masomo ya kielimu, mambo ya wazungu tunachoka, tuachane na mambo ya wazungu, tupatie sasa Wakongomani timu ya taifa. Na njoo tokea tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka wa 2014 wakanipigia simu kwa kusema kama inafaa niende Kongo kuagisha kusaini contract na timu ya taifa na serikali yetu. Na njoo kufuatana maisha yangu ya mpira ilikuwa hivyo.
Coach, nje ya soka unafanya shughuli gani?
Ndio.
Lakini kabla ya kwenda huko, Mwinyi Zahera una uraia wa Ulaya, wa Ufaransa. Hivi kwanza ni kwa nini raia wengi au vijana wengi au watu wengi wa Afrika Magharibi na ukanda wa Kongo wanaamini Ulaya ndio kuna maisha mazuri, sio kwenye mataifa tofauti na nchi za Afrika Mashariki?
Bo, watu wengi wa Afrika, sio tu Afrika ya kusini au ya Afrika Mashariki au Afrika ya si watu mweusi, Afrika ya watu mweusi ikakuwa mashariki, ikakuwa ni watu wote wanaamini sana, wanapenda kwenda Ulaya. Unasikia? Ukiangalia Egypt, Misri, watu wa Misri hawana hata lazima kwenda Ulaya, wengi hawaende Ulaya. Na hii Afrika yetu sababu gani? Bo, wanawaza tu Ulaya ni rahisi. Watu wengi wanawaza Ulaya ni rahisi, Ulaya mtu wote yuko na maisha mzuri. No, Ulaya sio rahisi, unafaa kutumika kama uko na kazi. Kweli kupata kazi Ulaya ni rahisi na kazi ya Afrika ya kwanza nani, Ulaya malipo kwanza. Mtu wote mwenye anatumika, nasema Ulaya wa Ufaransa haiko sema mtu wote utamlipa kisha unapenda. Uko na kampuni yako na mtwala mtu, nitakuwa namlipa hivi, nimupe 200,000, 300,000 dola au no. Serikali ndio anafanya nani mambo ya mshahara. Hakuna mtu anaweza kupokea chini ya pesa fulani wakati unafanya saa fulani kwa wiki au saa fulani kwa mwezi. Unasikia, hauwezi pokea chini ya, naona iko deja avantage kufuatana na maisha na ile watu wengi wanaona kama Ulaya kuna mambo mingi inafanyika kushindia Afrika, na ndio ile watu wengi wanapenda tu waende Ulaya. Unasikia?
Inaaminika kupata uraia
Mimi haikuwa problem yangu wasema naenda Ulaya kwa kusema maisha iko tofauti na Kongo. Hapana. Ndio mi familia yangu deja iko familia moja ya iko na vitu yote, hakuna chochote kenye unaweza kuenda kutafuta Ulaya. Donc mie ilikuwa tu programme juu nalipenda mpia sana. Donc wazazi wao wakasema tu uende usome na mpia wako ucheze kule. Kisha napenda, unaona. Mais haiko sema nalienda kwa maisha ibadilike.
inaaminika kupata uraia wa nchi za Ulaya ukiwa unatokea Afrika ni kazi sana. Wewe kwako ilikuwaje?
Kupata
Uraia, citizenship.
nini?
Citizenship.
Si hii nani?
Passport.
Passport, no, mie nalipata nani wakati naenda Ulaya nalikuwa Mkongomani.
Unasikia? Na kuisha wakati kipindi ile professional kwa kucheza mpira professional ilikuwa ile reglement, ile nani sheria ya Europa ilikuwa hawezi chezesha wachezaji watatu wa nje uwanjani. Timu mnaweza kuwa na wachezaji 7, 10 katika timu yenu, me uwanjani hamwezi tia wachezaji wa kupitia watatu. Unasikia? Na ile sasa matimu kuu mingi ikakuwa na shida. Tuko na wachezaji wazuri wanatoka nje, me hatuwezi kuwachezesha sababu hawezi tia wachezaji kupitia watatu kipindi ile. Sasa matimu ilikuwa nafanya huyu mtu huyu kwa yeye kucheza inafaa tumutie abadilishe nationality yake. Akakuwa Mfaransa, unaona, anapaswa kucheza. Na pale wanaingiza ma kartasi, wanaingiza kartasi kwa sherehe kusudi wakubadilishe nationality yako. Unasikia? Na vile matimu mingi Ulaya ilikuwa nafanya vile, watu wa nje wanawafanyia ma demarche, kazi ya kusema kama huyu akabadilisha nationality akakuwa Mfaransa, hatakuwa tena anahesabu, hawatamhesabu tena kungambo wachezaji wa nje. Unasikia? Na njoo ile wakaniuliza, eske unapenda tukubadilishe nani kwa kisha wewe kucheza mamechi kila mara juu tutakuwa na leo huyu tunaacha huyu nje sababu hii mwingine huyu nje hivi na hivi. No, inafaa tutie hivi. Sikuwa peke yangu, kulikuwa mwingine wa moyo wa Senegal na Ivory Coast, wote wakatuambia inafaa tuwabadilishe nani nationality. Unasikia? Na njoo pale wakabadilisha nationality, na nilikubali kwa kisha mimi kucheza wa nini, nikakubali, wakanitia nani passport ya Ufaransa na nikaanza kucheza, nikacheza mamechi yote.
Familia iliruhusu?
Familia iliruhusu, ya, familia iliruhusu. Bo, unajua bo, ile ni passport Mkongomani, niko tu Mkongomani. Ile ni kusema niko Mfaransa. Unasikia, niko Mfaransa ya ilitokea vraiment kungama mpia. Me ila kule kwangu siwezi sababu, kwangu ni kwangu. Wakati narudia Kongo niko tu Mkongomani. Hata kama niko na passport ya Kifaransa, bo, niko unasema mie na niko na passport moja Ufaransa tu.
Una passport mbili. Passport mbili. Faransa. Hairuhusiwi kuwa nazo mbili.
Sie Kongo hairuhusiwe. Kongo hairuhusiwe sababu sio Wafaransa walitupatia nani independence, mnahitaji uhuru. Ya. Gisi inaruhusiwa ni ku nchi yenye iliwapatia uhuru. Unasikia? Njoo unaweza kuwa savi Ivory Coast. Ivory Coast, Congo Brazzaville. Unaweza kuwa Mkongomani na passport ya Mkongomani na passport ya Ufaransa. Mais sie sio wa Ufaransa walipatia uhuru. Unasikia gisi Ufaransa wakutupatia uhuru, unakuwa na nani moja tu, passport moja tu. Ingekuwa sema anakuwa Belgium. Belgium wa Belgium ndio alitupatia uhuru. Unaweza kuwa na ile passport ya Belgium na nani yako passport yako ya Congo. Mais si mais mie ni Ufaransa, Ufaransa wakutupatia uhuru. Unasikia pale ni nani moja tu, passport moja tu.
Kwa hiyo ukirudi Kongo unatakiwa ulipie visa.
Nikirudi Kongo kila mara na niko na visa. Ya. Juu hauko tena Mkongomani. Uko Mfaransa kabisa. Hapo kila mara mimi naenda Kongo hapa naenda na visa. Bo, niko deja mu passport yangu wanapiga ile visa ya kwa gisi niko coach wa national team. Tuko na ile visa wanatupatia ya miaka 3. Unasikia? Anaipiga ndani donc kila mara sasa miaka 3 ikienea wanakuwa wanabadilisha wanakutilia ingine. Donc haukuwa sema kila siku ukamate visa Huko tuna visa yako deja yenyewe alisha.
Nje ya soka unafanya nini? Yaani kwa maana ni kitu gani kinakuingizia mapato nje ya kazi ya mpira?
Bo, inja kazi unajua kila mchezaji wa mpira, kila mwalimu wa mpira unaangalia namna gani nani itaendelea, maisha itaendelea. Mpira ukamalizika, tafanya nini? Ile yote sisi tunawazi ya mbele. Okay? Na sasa nani mie nalifika Kongo. Wakati nafika Kongo nikaona kama bon, nalikuwa karibu miaka 25, 26, 7 au karibu 30 sifiki Kongo. Unaona?
Wakati nalifika Kongo pale kwa national team, nikaangalia nikaona kama kweli Kinshasa kuna watu wengi sana. Kinshasa kuna watu karibu milioni 20. Mwile tu pale capital ya Kinshasa. Milioni ni watu wengi sana sana. Na kuona kama kulikuwa mambo mingi ya kufanya ya kuweza kutayarisha maisha wakati mpira utamalizika. Nikafanya mbele kitu hii wanaita nani? Tulienda cheza mechi moja national team. Tulienda cheza Dubai. Tulienda cheza na hii nani Iraq ya Saddam Hussein. Ile nchi ya Saddam Hussein Iraq. Tulienda cheza mechi ya kirafiki. Tulicheza mechi mbili pale. Tulicheza na Iraq na timu nyingine si timu gani tena hapa. Tulicheza pale. Na wakati tunacheza pale nikaona hapa Dubai kulikuwa mambo mingi sana. Nikaona mambo mingi, magari, manini. Nikasema Kongo hivi naona Kinshasa kuna possibility ya kufanya mambo mengi. Nikauza nani, nikanunua. Mnaita kununua. Nikaangalia magari, nikanunua gari 30. Unasikia EST.
IST.
IST. Ya, kulikuwa ma IST, kulikuwa magari ingine ma Nissan. Ile ma Nissan nikanunua 30. Wakati nalinunua ile 30 nikasema itaenda Kongo ifanye taxi.
Mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2015. Juu sie walituingiza national team 2014. 15 nikafanya ile mataxi, kalipia yote, ikaingia mu boat, ikaenda Kongo. Nikaanzia na ile Kongo, kisha nikafungula restaurant moya. Na ile restaurant nikaona kama ikaendelea vizuri, kisha nikafungula bar na night club. Bar na night club Kongo pale tu ya. Yeah. Donc mambo kaendelea vile na njo mambo naendesha Kongo wakati huyo. Na kuna vitu ingine hii wanaenda kununua China, wanaleta Kongo ya wanawake, vitu ya wanawake. Na vitu mingi tu hivi ya maduka ya kutoka China.
Sasa hivi una taksi ngapi?
Hapa sasa
Kongo una taksi ngapi?
taxi iko 36, 36 nadhani.
Unazimanage vipi gari nyingi kama hizo na unakuwa mara nyingi uko nje ya Kongo?
Sasa nani kumanaje njo ile hakuna shida, sababu mie baba yangu alizala watoto 27. Unasikia? 27. Wale njo watoto wa baba yangu. Unasikia?
Alikuwa na wake wangapi?
Baba yangu alikuwa na wanawake wawili, anazaa, kisha saa nyingine unaona Waislamu wanakatalana, anaoa mwingine, ule anaondoka, wanakatalana, anaoa mwingine, vile njo vile, vile njo vile. Kwa mwisho mpaka saa alifariki, alimalizia na alikuwa na wanawake wenyewe walizala wale watoto 27, wanawake 6 njo walizala wale watoto 27. Na wale watoto nao wanazaa. Unasikia? Watoto wao leo wanakuwa watoto wakubwa, wa nini? Donc niko na family kubwa na ile watu wote wale, sio wote, kuna wale wa ndugu njo wanaendesha ile mambo. Mabichi wangu.
Ukikadiria kwa siku miradi yako yote inakuingizia shilingi ngapi? Dola ngapi?
Bwana.
Approximate.
Sijui. Ile upigie nani manager wangu simu tata kwambia. Mimi sijui.
Approximate
Sijue. Bo, ni pesa kidogo tu. Pesa kidogo.
around dola ngapi?
Siwezi kukwambia bwana, ile mambo ya pesa.
Ni for inspiration, sio kwa ubaya, lakini ni inspiration wengine wajifunze kutoka kwako. Wengi tunakupenda kama kocha na wengi tumekufahamu kama kocha, lakini Afrika vijana wengi wanabahatikaga katika soka au katika maisha yao wanabahatikaga kupataga pesa nyingi, lakini wanakuwaga wafanyi investment.
Ndiyo.
That's why
Yeah.
Bo nani kufatana na gisho unasema, bo kweli kuna watu wanapata pesa inaenda inaharibika na nini. Bo nani inafaa kuwa na ile nani ya kusema kama maisha ni fupi. Unasikia? Hatujue wapi tunaenda. Maisha ni fupi, hatujue wapi naenda. Donc inafaa kuwaza vile vile kesho itakuwa je, na inafaa kuwaza kama maisha ni fupi, ujifurahishe. Ujifurahishe, ufanye ile unaupenda. Unasikia? Donc iko yote mbili. Bo sasa kuna watu saa ingine wanapenda wajifurahishe sana bila kuwaza kesho itakuwaje. Unaona? Na njoo ile shauri inaweza kupatia kesho, unasema wale watu wenyewe kuna inafaa kuwaza kama kujifurahisha ni lazima. Jua ujue unaweza toka tu pale leo uko vizuri na unatafuta kutambuka njia pale, poa gari mwe na ukongo na kufa. Unasikia? Wakati ya kufanya chochote au kujifurahisha chochote, no, inafaa kuwa na ile mezira kusema kama niangawaze kesho itakuwaje, basi na leo acha nijifurahishe, nifanye yote napenda. Ndio kunaishi namna ile. Na mimi naliwazia vile kwa kusema kama inafaa nijifurahishe na niwaze ile napenda. Donc kwa kusema kama pesa ngapi inaingia kwa siku bwana. Si ile takupigia simu kesho, tamuuliza ule nani wangu.
Haya, approximate. Ulaya unafanya biashara gani Ulaya?
Bo Ulaya kufatana na wakati nilikuwa nachezaka mpia, wakati nilicheza mpia na mke wangu anafanya kazi kubwa, mimi naoa mzungu, anafanya kazi kubwa. Wakati nilikuwa anacheza mpia vile vile tukafanya mambo ya kuinvest, unasikia, tukanunua ma Ulaya kufanya biashara. Sasa Kongo sio rahisi sana ya kusema nifungule bar, nifungule nani. Bo inawezekana me so tukaona kama lijiwe ndio kitu ya mzuri, lijiwe ile kujenga, unaona kitu ya mzuri, ndio tukanunua hii nyumba nani ya gorofya, kuna gorofya tatu, kuna apartment 8 na tunapangisha.
Hapa. Ndio hiyo.
Basi basi moja tu ya wa kike,
Una watoto wangapi? Mmoja. Wa kike wa kiume? Anaitwa nani?
mtoto wangu Sara ya
Sara. Kwa nini umekuwa unajiweza financial, uko vizuri kipesa, uko vizuri kiuchumi,
unasema vizuri, njoo nini?
yaani una pesa, uko na pesa.
Ah, sina pesa wala manji njoo iko la pesa.
Haya, sawa sawa. Haya, sawa uko. Lakini kwa nini umekuwa na mtoto mmoja na baba yako alikuwa na watoto 27?
Ah, okay. Kwa nini una mtoto mmoja wakati baba yako alikuwa na 27? Bo, mke wangu aliamua vile tutazaa mtoto huyu moya basi. Ilikuwa mambo contract tulifanya naye mke wangu alisema hawezi zaa watoto wengi, moja tu. Tutazaa mtoto mmoja na naheshimu, tulikubaliana. Na ndio maana tuko na mtoto mmoja.
Ana miaka mingapi?
Alishakuwa na miaka 15.
Anasoma, anafanya nini?
Anasoma ya, anasoma.
Ungependaje kuwa nani?
Eh?
Ungependaje kuwa nani?
Ningependa kuwe nani? Puh, sio mimi napenda, yeye ndio anapenda kuwe nani?
Lakini ana interest na nini sasa?
Eh?
Ana interest na vitu gani?
Anasoma yeye anapenda kuwe nani? Dokta. Anapenda kuwe dokta, kisha anapenda kuwe dokta kule Ulaya, atakuwa dokta.